Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu ya Dominika ya pili ya Majilio tarehe 8 Desemba mwaka 2024. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 11. Na injili yetu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Wapendwa, wimbo wa mwanzo wa Dominika hii unasema, enyi watu wa Sayuni, tazameni Bwana atakuja kuwaokoa mataifa, naye Bwana atawasikizisha sauti yake ya utukufu katika furaha ya mioyo yenu. Ndivyo wimbo wetu wa mwanzo wa Dominika ya pili ya Majilio ulivyo. Ili tutafakari vema ujumbe wa Dominika hii, ndugu zangu, yatupasa kufahamu kuhusu hawa watu wa Sayuni ni akina nani? Kwa kweli ni Waisraeli. Lakini kwa nini wa Sayuni? Wapendwa, tunapozungumzia Ukristo na historia ya wokovu kwa ujumla, hatuwezi kuacha kumzungumzia Daudi, maana hata Kristo Masia tunayemngoja katika kipindi hiki cha Majilio anaitwa mwana wa Daudi. Kuna wimbo mmoja maarufu unaweza kutusaidia kuangazia nafasi ya Daudi katika historia ya wokovu na hivyo kutusaidia kuwafahamu hawa watu, kwa nini wanasemwa watu wa Sayuni. Wimbo huo ni ule ambao una maneno yanayosema, mimi ni nani na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Wapendwa, aliyeyasema haya maneno ni Mfalme Daudi. Na aliyasema katika mazingira gani? Ni kwamba zamani baada ya kutoka Misri, Israeli walikutana na Mungu katika hema la kukutania, yaani makazi ya muda, kule safarini jangwani walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Na tunaposema hema, maana yake ni kama makazi ya muda yanahamishika, walikuwa safarini. Na tangu hapo Israeli waliendelea na huo utamaduni. Lakini Daudi yeye aliahidi kumjengea Mungu hekalu, nyumba ya kudumu na yenye hadhi. Alisema Mungu hawezi akakaa kwenye hema, kwenye mapazia, wakati mimi ninakaa kwenye nyumba ya thamani, jumba la kifalme. Lakini Mungu alimuuliza Daudi, ni nyumba gani hiyo itakayoweza kunitosha? Ndivyo ambavyo Mungu alimuuliza Daudi. Hata hivyo Mungu alikubali, na hekalu hili lilijengwa na Suleimani mwana wa Daudi huko Yerusalemu. Kwa maneno mengine ndiko Sayuni au pia panaitwa Yuda. Kwa hivyo majina haya yote yanamaanisha sehemu moja. Kwa unaposikia Sayuni, Yuda, Yerusalemu, basi ni eneo lile lile, tusichanganyikiwe. Lakini Mungu alifanya pia kinyume chake. Mungu aliahidi kumjengea Daudi nyumba, yaani ufalme utakaodumu milele. Sasa tujiulize, kama Mungu aliahidi kuwa ufalme wa Daudi ungekaa milele, ilikuwaje ufalme huo ukamwasi Mungu, ukaanguka na kusababisha taifa la Israeli kupelekwa utumwani, kupelekwa uhamishoni Babeli? Ndugu zangu, hali hii inadhihirisha kwamba ahadi ya Mungu haikutimia bado. Kumbe kuna mfalme aliyengojewa kuja kutimiza ahadi hiyo, mfalme atakayekaa milele, yaani mwana wa Daudi atakayetawala milele kwa haki, ushindi na utakatifu. Huyu ni Yesu Kristo, mfalme peke yake aliyekuja na atakayekuja. Ndugu zangu, Sulemani mwana wa Daudi pamoja na wafalme karibia wote waliofuata baada yake walimwasi Mungu na waliliongoza taifa la Israeli kumwasi Mungu. Mji wa Yerusalemu uliokuwa mji wa Mungu na ulioaminika kuwa hauwezi kuangamizwa, ndiko hekalu lilipokuwa, hekalu ambalo ni makao ya Mungu. Basi wapendwa, Nabii Isaya alitabiri kuangamizwa kwa Yerusalemu, lakini hakuishia hapo. Alitabiri pia ujumbe wa matumaini ya kuwa Bwana atakuja kuwaokoa watu wa Sayuni. Na si watu wa Sayuni peke yake ambao tunaoambiwa katika wimbo wa mwanzo, bali pia watu wa mataifa, yaani wasio wa Israeli, mimi na wewe. Katika somo la kwanza, wapendwa, Nabii Baruku anawatuliza watu wa Sayuni walioko uhamishoni Babeli, akiwaambia kuwa watarudi Yerusalemu, Anawaambia waache huzuni zao. Anawaambia hata jina lao litabadilishwa na watarudishwa kwa heshima Sayuni, licha ya kuondoka huko kama watumwa na kwa aibu. Baruku anasema vilima vitashushwa na mabonde yatajazwa. Kwa ufupi, anasema mambo yatakuwa shwari na wingi wa amani. Kwa kweli watu wa Sayuni walivyorudishwa Yerusalemu ni dhahiri walikuwa kama walioota ndoto, kama Zaburi ya 126 inavyotuambia. Hebu fikiria furaha utakayokuwa nayo baada ya kurudi nchini kwako, nyumbani kwako. Baada ya kurudi nyumbani kwako kutoka uhamishoni, baada ya miaka 70 kuishi mbali na nyumbani kama mtumwa wa nchi nyingine. Hakika Israeli walisema Bwana ametutendea mambo makuu. Na hii, wapendwa, ni furaha tunayopaswa kuwa nayo sisi katika kipindi hiki cha kwanza cha Majilio, tunapongojea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ametutendea makuu, kwani alikuja kutukomboa kwa kuzaliwa na kufa kwake msalabani, na tena atakuja tena kama alivyosema. Sisi ndio watu wa Sayuni, sisi ndio Israeli mpya, kanisa la Mungu. Wapendwa, Israeli waliusikia ujumbe wa Bwana atakuja kuwaokoa kwa miaka 70 wakiwa uhamishoni Babeli. Nasi tumesikia mara kadhaa kuwa Yesu atarudi. Pengine tangu tulipoamini hadi leo bado hajarudi. Yawezekana pia kuna ahadi nyingi za Mungu, ndugu yangu, umezisikia na kuzisoma. Umesikia kuwa Mungu ni mponyaji licha ya magonjwa ulionayo. Umesikia Mungu anatupenda upeo licha ya magumu na machungu na matatizo unayopitia. Wakati mwingine unaulizwa na watu, Mungu wako yuko wapi? Unahangaika katika kuiishi imani yako. Wakati mwingine inakugharimu kukataliwa, kusemwa vibaya, kuumizwa na kujeruhika. Pengine unaonekana mwenye shida kuliko hata wasioamini. Wanakuuliza, Mungu wako yuko wapi? Hii shida mbona imekutesa muda mrefu sana? Huyo Mungu hajasikia sala zako? Msiba wako utaisha lini? Utapata lini kazi? Utapewa lini haki yako? Utaolewa lini? Mbona wewe ndio ulijifanya mtakatifu ukijitunza kusubiri ndoa, lakini mpaka leo wenzio wote wameolewa, umebaki wewe. Huyo Mungu wako yuko wapi? Mbona haufanikiwi miaka yote kwenye hiyo biashara au kazi yako? Kwa nini usijaribu upande mwingine? Haya ni mawazo, wapendwa, ambayo tunaweza kukutana nayo katika maisha yetu ya hapa duniani. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hasahau ahadi yake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake na atalitimiza. Aliwarudisha Israeli Sayuni kutoka Babeli baada ya miaka 70. Wewe ahadi za Mungu umezingoja kwa miaka mingapi hata uchoke? Maombi yako umesali kwa miaka mingapi hata uchoke na kukata tamaa? Mateso yako ni ya muda gani? Hata kama ni miaka 70 duniani, mateso ya wakati huu si kitu kama tukiyalinganisha na utukufu ule ujao. Usiogope kupanda kwa machozi mpendwa, utavuna kwa kelele za furaha. Usiogope ndugu yangu, hiyo milima itasawazishwa. Muda si mrefu hayo mabonde yatafukiwa na mbele yako itakuwepo tambarare ya furaha, amani, utulivu na utoshelevu. Hata kama shida na haja zako duniani hapa hazitaisha, tunayo furaha ya milele mbinguni kwa hakika, maana Mungu ni mkubwa kuliko matatizo na majaribu tulionayo. Maisha ya milele yana thamani kuliko ya muda. Maisha ya mbinguni ambako Mungu atafuta kila chozi tulilolia. Wapendwa, Mungu hakuishia kuirejesha Israeli nyumbani, bali ametujumuisha wanadamu wote karibu na yeye. Ametufanya kuwa Israeli mpya na kutuingiza katika ushirika naye kwa ubatizo wetu na kwa ukombozi tuliopata kupitia Yesu Kristo. Huyo Yesu ametutoa katika uhamisho dhambini na kuturudisha katika urafiki na Baba kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Na sasa kama tukirivyo katika kanuni ya imani, tunangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo, tutakapoishi pamoja naye mbinguni, ambako ndiko Yerusalemu yetu mpya, ndiko Sayuni yetu na makao yetu. Kwa kweli huko ndiko nyumbani mwetu. Hivyo tusirejee uhamishoni katika dhambi, bali tukeshe katika wema na fadhila na utakatifu, ili kuweza kuifikia hiyo Yerusalemu na hiyo Sayuni ya kwetu mpya. Ndugu zangu, katika Dominika iliyopita Yesu alitupa ishara za ujio wake wa pili na mwisho alituambia tukeshe. Leo Yohane Mbatizaji, sauti ya mtu aliaye nyikani, anatuambia cha kufanya katika kukesha kwetu. Yohane anasema tuitengeneze njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake. Je, tunashirikiana vipi na neema ya Mungu katika kipindi hiki cha Majilio? Je, tuna mkakati gani kupiga hatua kiroho, kuitengeneza njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake? Ndugu zangu, tusiwaze sana ni lini Yesu atakuja, wala tusiwaze sana kuhusu tarehe 25 Disemba, siku ya Noeli. Isipokuwa tuiishi leo kama siku yetu ya mwisho. Huku ndiko kukesha. Tujiandae daima katika toba, sala, sadaka na malipizi ya dhambi zetu na za wengine. Tujitume katika kuifahamu sakramenti ya kitubio. Tukiipokea kwa moyo na toba ya kweli, tutapanyosha palipopotoka. Tukijibidisha katika kusali, tutapalainisha palipoparuza. Tukiishi maisha ya kujitoa sadaka, kufanya malipizi, matendo ya huruma na katika fadhila, tutaitengeneza kweli njia ya Bwana, naye ajapo tutaufurahia wokovu wake. Hebu itazame njia yako ndugu yangu. Kila mtu ana njia yake ambayo ni moyo wake. Umeuandaaje moyo wako? Ukijitazama saizi moyoni, unaionaje njia yako? Masia, yaani mmiliki wa moyo huo, ana nafasi? Anakaribishwa? Au umempangisha ibilisi kwa furaha za muda zenye madhara ya milele? Na vipi kuhusu Ekaristi Takatifu? Je, unaipokea vema au kwa kukurupuka na kutojitafiti? Je, unaungana na Kristo katika misa au umempa likizo na kisha unaimba njoo Masia wakati humtaki? Je, tuna kizuizi? Kama kipo, tumekishughulikia kiasi gani? Wapendwa, kwa ufupi ni kuwa vipindi mbalimbali vya mwaka wa kanisa vinatukumbusha na kutushtua tusijisahau kuuishi Ukristo wetu. Vyote kwa kweli vinatuelekeza katika jambo moja tu kubwa, kuiishi imani yetu. Hakuna kipya. Ni kujitahidi kumfahamu Mungu na kuungana naye. Hakuna cha zaidi. Katika kipindi hiki cha Majilio tunakumbushwa kuzingatia mambo ya mwisho na yaliyo muhimu kama ujio wa Yesu Kristo, utakatifu na imani. Kwa kweli, unapokuwa na muda mchache huwa unajihusisha na yale yaliyo muhimu zaidi. Je, unazingatia nini maishani mwako? Unajihusisha na kipi ambacho ni cha muhimu zaidi? Mtume Paulo katika somo la pili inaonekana hafurahii zaidi mafanikio ya kidunia kwa Wafilipi, lakini anafurahia zaidi imani na upendo walionao. Anafurahia zaidi namna wanavyoishi Ukristo wao. Anafurahia walivyo watu wema na wenye haki. Basi na sisi tusielemewe na shughuli za duniani za muda tukasahau zile zenye matokeo ya milele. Tuwe na hekima ya kuutumia ulimwengu na yaliyomo kwa ajili ya yale ya milele. Maisha yanayoitengeneza njia ya Bwana ni maisha ya imani, upendo na fadhila. Ni maisha ya toba, ya haki na ya kutenda wema. Ikiwa tunataka kweli kumwandalia Bwana njia, basi tuige maisha haya ya Wafilipi, maisha ya upendo. Wapendwa, yule aliyeitengeneza njia ya Bwana, anayeitengeneza njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake, ndiye atakayeuona wokovu wa Mungu. Ndiye atakayefurahia ujio wa pili wa Kristo. Huwezi kumwalika mgeni kwako huku umemzibia njia. Hivyo tusiishie kuimba njoo Masia njoo huku milango yetu imefungwa kwa makufuri na njia zetu hazipitiki, bali tuunganishe nyimbo zetu na toba ya kweli pamoja na yote yanayoitengeneza njia ya Bwana. Huwa hatusubiri mgeni aje kutusaidia kufanya usafi ndani, bali tunapaandaa vema kabla hajafika. Wakati mwingine tunaazima hata vyombo, hata nguo na vitu vingine. Kumbe mioyo yetu wapendwa isiwe migumu leo, bali isikie sauti hii ambayo Bwana anaisikizisha. Yeye aliyeanzisha kazi ya ukombozi pale msalabani na katika ubatizo wetu aisimamie na kuikamilisha.
Tuitengeneze njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake, si kama waliokata tamaa, bali katika matumaini, ili tuuone wokovu wake. Tuombe. E Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, utujalie ili shughuli zozote za kidunia zisituzuie kufanya hima kumlaki mwanao, bali mafundisho ya hekima ya mbinguni yatufanye tuwe washirika wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nakutakia Dominika njema. Tafakari hii imeletwa kwako na mimi Frateri Daud Wiranga kutoka Jimbo Katoliki la Musoma. Asante na Mungu akubariki.